Nimetembelea hili banda la mamlaka ya mimea na viuatilifu ambalo awali ilikuwa ikiitwa TPRI na sasa TPRI na sasa hii imekuwa TAFA. Kwa ujumla binafsi mimi nimefarijika katika swala zima la kuangalia ambapo sasa mamlaka inavyobadilika, kwa maana kwamba kuangalia ambapo sasa tumejikita katika eneo kubwa zaidi. Kubwa zaidi, nimefurahishwa na jinsi ambavyo sasa mamlaka imejipanga katika swala zima la rasilimali watu, lakini pia katika swala zima la rasilimali vifaa, na zaidi nimeona vifaa vya kisasa zaidi. Kuna mashine mpya pale ya uwezo ya kutambua vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwa vinaathiri mazao yetu kwa njia moja au nyingine. Lakini pia tunasema ni hatua moja nzuri sana kutoka tulipokuwa TPRI na kuingia sasa kwenye taasisi mpya. Tunachotegemea ni nini? Wananchi kwa maana ya wakulima na wafanyakazi na wengine wote ambao pengine wanapenda kujihusisha katika biashara mbalimbali hasa zinazohusu mazao, wanafurahia zaidi kuona mamlaka itakapokuwa sasa kwa wao ni mkombozi. Na mimi na imani kwa maana ambapo serikali imewekeza vizuri katika hii mamlaka, na zaidi ambapo na wao mamlaka kwa jinsi ambavyo wamejipanga katika swala zima la watumishi na mengineo, tuna imani ndani ya kipindi kifupi kuna mapinduzi makubwa sana yatatokea katika swala zima la udhibiti. Tunaangalia ambapo tunadhibiti viuatilifu pamoja na mimea, na ikumbuke wazi kwamba pale ambapo mamlaka itafanya vizuri zaidi shughuli zake, ndiyo itapelekea nchi yetu kupata na sifa kubwa kimataifa. Sifa katika nini sasa? Kwa maana kwamba hata yale mazao tutakayokuwa tunayasafirisha kwenda nje ya nchi, wale wa ununuzi wana ambao watakuwa wananunua mazao yetu watakuwa na imani, kwa maana kwamba sasa mapinduzi makubwa yametokea, na zaidi kwa sababu tayari tumeshapata cheti ambacho sasa kinajulikana kimataifa, ambacho kinaipa nafasi mamlaka kufanya shughuli zetu kimataifa zaidi. Kwa hiyo wito wangu ni kwa mamlaka kuendelea kujipanga zaidi. Lakini kujipanga zaidi ni pia kuangalia ambao sasa wanaweza kuboresha maslahi ya watumishi, kwa sababu ndio tunawategemea katika utendaji kazi. Lakini pia kuangalia ambao sasa maeneo gani ambako tunakuwa na mapengo zaidi. Kama kuna maeneo kuna mapengo, ni juu sasa management ya mamlaka kuweza kuona ambavyo haya mapengo yanaweza kuzibika na kuangalia ambavyo tutakuwa na watendaji maeneo mbalimbali ya nchini, kwa maana kwamba mkulima popote alipo anahitaji huduma ya haraka. Huduma ya haraka ni pale atakapokuwa ameipata kutoka kwa wataalamu wa TAFA ambao wako karibu yake. Na kwa zaidi nimefarijika kuona sasa huu muundo ambapo sasa umepelekea tunakuwa na ofisi za kanda. Ni imani yangu kwamba kwa kadri tutakapoenda, tutakapotoka kwenye ofisi za kanda, tutaenda mbali zaidi mpaka kufika ngazi ya wilaya, pengine na ngazi ya chini zaidi, kwa kadri itakavyokuwa tumewezeshwa na serikali. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mapinduzi nayo yaona ndani ya TAFA, binafsi mimi yananitia moyo na ninaamini ndani ya kipindi kifupi mapinduzi makubwa yatapatikana hapa nchini. Asante.